Hiyo ina ukweli kiasi gani?
Ushasema ma snitch bro. So unajua katika ugali kila mtu anaweza akaongea chochote. Unajua mtu ukishaona kwamba sometimes kuna watu wengine wakiona mtu anampenda mtu fulani, au sio? Anamuonyesha love. Watu wengine wanaenda kuvuruga tu ile love kwa sababu si unakuta mtu yuko naye karibu and all that. Si unajua eh? Lakini all in all katika mimi, kwa mtu yote anamjua CHINBEES, CHINBEES hana tatizo na mtu yoyote kwenye industry. Hivyo vitu vingine vitakavyokuwa vinaongeleka mtu anijui vizuri, lakini CHINBEES ni mtu safi.
Kweli wasanii
CHINBEES anaishi na watu vizuri. CHINBEES ni mtu ambaye ana connect na watu. CHINBEES ana love. That's it bro.
Maybe I can say so. I don't understood, but maybe I understood something.
Yeah.
This is just a project to connect artists, like little artists, big artists. You know, I'm from a different country, so you can see like he is trying to connect like everybody.
Yeah.
You know, we gotta be like one right now.
Sure.
Not be like, oh, he's this or he's there. It's like try to connect.
Connect.
And if this works, we're gonna connect like smaller guys.
Sure.
Let's come. You know, you gotta give people the opportunity to create, to do.
Yeah, in short,
You know?
In short pia kuna unajua opportunities zipo. So kwa sababu kama uko na Mr. Fudge, a lot of opportunities come up. Unajua vitu vingi, tutakuwa na projects, unajua yani vitu vingi vinafanyika, hata projects za maji, unajua wako waters, vitu vingi vinafanyika, tunaweza tuka bring jobs kwa watu. So watu waendelee kuwa karibu, kuwa close, to connect, tuwe pamoja kwa sababu huu ndo mwanzo. Like we start, this is the first time, so we'll do a lot of stuff. We'll do a lot of stuff because we trying to bring opportunities to the people, to the youth.
Yeah.
So just let's stay together, let's connect. Everything will be good because we have a lot of plans, we have a lot of stuff to do in this country too. So
Just what type of music unafanya?
anafanya dance, anafanya afro kind of vibes, like urban music. So hivyo yani watu wanatakiwa connect, tuwe karibu, and then utaweza kusikiza music more and more because right now we tryna push more, and then you'll hear a lot of music, brother, because we tryna drop some. Yeah, that's why tumewaita, au sio? That's why tumewaita ili muweze kujua tunataka tufanye nini, au sio? Nini ni nani yetu, like lengo letu ni nini, au sio? Tutafanya vitu vingi kwa sababu it's a family. Family kuna vitu kibao vya kufanya. Ushanisoma eh? A lot of stuff. That's why kama ameshasema kwamba tuta bring a lot of opportunities. Yeye mwenyewe alikuwa na ideas zake like what waka wata thing.
Yeah.
Do you remember that?
Yeah.
Like kuna project kama ya maji, hiyo siwezi kuiweka out right now, lakini tutakuja kuwa inform watu kwamba kuna project fulani pia ipo under Mr. Fudge and BGE, you know? Yeah.
Yeah, CHINBEES, what's the big plan kuipeleka sasa Biz Gang international? By the way, kibongo bongo ulishaimba sana. Hata hakuna mtu asijue mwana kuhusiana na career yako.
Yeah. Yeah.
Plan ni ikoje kupeleka international?
Ndo kama hivi tuna connect, unaona watu kama hivi wanakuja, sometimes pia ni music, unajua watu wanasikiza music, wanaona music, different type of music, good music. Ndio kitu ambacho kinafanya tuna connect. Ushanisoma? So it's only good music. Na ndicho kitu ambacho kinafanya watu wengi, kwa sababu hata ukiangalia collab yangu na William Last, it was about music. Na William Last ni msanii mkubwa bro. Kimzungumzia William Last ni comedian mkubwa na nini, lakini it was about music. Tumeconnect through music. That's it. Right now nafanya kazi na Mr. Fudge, Mr. Fuji, so everything will, you know, you will see a lot of projects from him, you will see a lot of bangers. That's why nakwambia kwamba tuko na project ambayo tushafanya naye Darling, inatoka very soon. Watu wasubirie, just stay tuned.
Okay, sasa labda kwa kumalizia CHINBEES, ukimya kina Young Lunya, wengine kina Country na wengine wengi ambao watu wakawa wanasema huyu kashapotea mrithi wake huyu, which ambao ilikuwa inaonekana kama wewe unapambana naye. Speaking on that, imekaaje na umesoma game na hao unaonaje? Kuna mix yako still iko hapo, utaendelea kuamsha ama vipi?
Mimi muziki wangu tofauti. Mimi mpaka sasa hivi nikiongea honestly, sijaona mtu ambaye anapiga type ya muziki wangu like Swahili trap ambayo Iko kwenye Kiswahili. Umeshanisoma? So hiyo bado nakaa pale. So watu wataenda watarudi, lakini mimi nafanya living music. Sifanyi bubble gum. So hao watu wote walikuwa wanasema sijui kuhusu nini, no, mimi siwezi kumwongelea mtu right now kwa sababu niko level nyingine tofauti brother. Tuko kwenye sehemu nyingine tofauti. Hata uachiaji wangu wa kazi, mimi sometimes nachelewa sana kuachia kazi. Umeona? Watu wengine wanaachia on time, lakini mimi kwa sababu ya projects zangu, kushoot videos and all that, nakuwaga nachelewa. So nakuwaga najiwekea utofauti wangu wa game ninavyoipush na kila kitu. Yeah.
Okay, kwenye hilo hilo, kuna kipindi cha miaka kama miwili nyuma ulifanyaga press ukazungumzia kuhusiana na record label ile ya kwako na mambo mengine, lakini pia tunakumbuka ulishasainiwa Wanene, ushafanya kazi na watu wengine mbalimbali, lakini pamoja na kuwa umetutangazia hizo sehemu hatukuoni umemaintain, yani umekaa kwa muda mrefu kiasi kwamba watu wanahisi labda Chin Bees ndio mwenye matatizo ama watu wanaoingilia nao makubaliano ndio wana matatizo.
Unajua sometimes kama ukiongelea miaka hiyo tulikuwa hatujui contract, unajua mtu unaingia tu kwenye contract, unafanya contract, ushanisoma? That's why hata Mr. Fuji amesema kwamba lazima kidogo tuongelee contract vizuri, kila kitu kikae proper and then hivyo umeshanisoma. So hivyo vitu vingine hivyo vya contract hivyo pia vinachangia, unajua sometimes unatoka tu kwa sababu mtu anakutease deal fulani ukafanya hivi na hivi, unajikuta unafanya naye kazi. So kuna sometimes kuna kuchokana bro. Ushanisoma? Kuna sometimes hata wewe mwenyewe pia labda unaona bana, vipi mbona haiwi kama mwanzo ulivyokuwa unanitreat. So ukija ukiangalia kwenye contract imekubana, ushanisoma? So hivyo ndo vitu ambavyo watu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo unakuta wale watu ambao wako kwenye contract wanaona kwamba mshikaji ndo atakuwa, kwa sababu si yeye ndo boss, ana uwezo wa kuandika tu bana, huyu kanikosea au vipi, lakini je, kwenye terms gani? Ushanisoma? Ambao tulikuwa tunafanya kazi with love. Ushanisoma? So hivyo hivyo pia imenifanya mimi nikae mwenyewe, na mimi hata ukiangalia ni mtu ambaye na push game zangu mwenyewe, piga video kali, nafanya mziki mzuri, nafanya mziki tofauti, nafanya mziki quality kubwa. So haina haja ya kusema kwamba eti una mtu, watu wanaongea kila siku, sababu mziki ni sehemu ya ugali, usi expect mtu atakuongelea vizuri. Yeah.
Kwa hiyo huko issue ilikuwa kubwa ni mikataba ilikuwa mizuri, ilikuwa na mingi
Of course sometimes mikataba hatuijui. So unakuta wasanii wengi wanaingia kwenye contract hawazijui. Yeah.
na ilikuwa inakulalia ama ilikuwa imekaaje?
Of course sasa mpaka kuna hivyo vitu vingine ndio hivyo, lakini of course mpaka unaona kuna miscommunication, ujue ni kwenye contract hakujakaa vizuri.
Na kwenye kuzungumza kesho hata mkisema mnakutana kwenye mambo ya kikazi.
Ah no, tuko vizuri kwa sababu tujagombana nani mimi na yeye na wewe, yani tumegombana kwenye kazi. Kwa hiyo tukikutana tunaongea kama kawaida. Ndio Chin Bees alivyo.
Na kuna mtu yoyote kwenye game ama kwenye industry ya burudani ambaye huwezi kufanya naye kazi kwa sababu
Nafanya kazi na kila mtu, sema tu ni ile tu kwenye terms na nini hivyo.
Okay, hapo hapo Chin Bees, juzi kati tulikuwa na
Sema leo tumuongelee Mr. Fuji.
la mwisho hapa.
Leo tumuongelee Mr. Fuji.
La mwisho
Yaani leo tuko kwa Mr. Fuji bro.
hapa. Sasa hivi mahusiano yako yakoje na Rayvanny? Na maana kwamba juzi kati baada ya maneno ya Kayumba kuibuka kwenye mitandao, tunaona na wewe ulitizi kwenye Instagram ukazungumzia kuhusiana na situation ambayo pia imemtokea Kayumba.
Oh. Yeah.
So far hii ikoje kwako kati yako na Rayvanny?
Of course.
Maelewano yapo na au ndio umekaza hutaki tena
Bana no, so kwa sababu sio mtu ambaye pia naonana naye all the time, eh? Unajua eh? Ni mtu ambaye tunakutana naye kwenye kazi. Ushanisoma? So na mimi mwenyewe nilikutana naye kwenye kazi Wasafi Festival. Nika play ngoma, ngoma akaipenda Diamond. Diamond ndo alikuwa anasikiza Nesa Nesa akaipenda, akataka atie verse na tuka confirm kabisa. Lakini kutokana Liza alikuja pale, no, na ule producer wake nani alikuja pale na mimi nilikuwa nishaitoa beat chorus, wakaingia akafanya verse. Nikaja nikaifuatilia verse nikaipata kweli ile ngoma tukaimix fresh, kapenda mixing, tuka arrange video, nikamuita Rayvanny kaja kwenye video. So alipokuja kwenye video tukashoot, kwa sababu kulikuwa kuna gharama nyingi ambazo pia zimetumika. Unajua pesa mpaka msanii anakuja kukaa kwenye video, a lot of gharama kuanzia yeye, vitu vyote unajua. So kaja pale tumeshoot, wamekuja tena kuleta kwa video bana, haifanyiki sijui nini bana, banga kibao. Umeona hii video inabidi bana tuongeze shot. Wakamchukua director yake Risim Mzava akaenda kuongeza shot. So end of the day shots walizoenda kuongeza ndo zile ambazo zilikuwa hazimatch na video yangu. So ikaja video ikawa mbovu, tukaambia bana hii video haimatch. Akasema bana yeye, wakaenda kwa Salam, Salam akasema bana hii video Inabidi tuirudie tena kwa sababu haiko vizuri. So mimi mwenyewe nikaona kwa sababu mimi sio muongeaji sana, mimi nilikausha. Nikatoa verse yake, nikaweka verse yangu, nika release video, lakini nilivyoona kwamba limetokea kwa mtu mwingine, nikaona hata mimi mwenyewe ni victim, nimenikuta kitu kama hicho. Yeah.
Mliamaliza lakini baadaye.
Mimi sinaga kinyongo mwanangu, mimi naongea naisha.
Okay.
Sijai kuwasiliana naye tena.
Ilikukosti bei gani labda kwa haraka haraka
A lot. Nikiongea ni hela nyingi kwa sababu director yenyewe katoka nje. Ni Jordan, so hivyo.
Kwa hiyo kwa kifupi alikuingiza gharama ambazo pia
Nyingi. Nyingi sana. So hivyo. So kwa leo kwa sababu ni press ya nani Mr. Food, tulikuwa tuna projects kibao.
Chinbees hujatuelezea new member wa familia gani?
In short, unajua kitambo, unajua sisi tushafanya vitu vingi, au sio? Ukimzungumzia Chinbees, Chinbees unamzungumzia msanii ambaye kashafanya vitu vingi, kashaweka record ambazo hazijavunjwa mpaka leo, unajua eh? Tushafanya vitu ambavyo ni tofauti kwenye music. Ukimzungumzia Chinbees, Chinbees unaweza ukasema ni msanii ambaye anafanya kitu ambacho tangu Bongo Flava labda imeanza industry hakijai kufanyika, ni tofauti na watu wengine walichokuwa wanakifanya. So tumeweka rekodi nyingi ambazo bado hazijavunjwa mpaka leo. So katika music industry tunakutana na watu wengi na pia tunakuwa tunakutana na watu ambao pia wanahitaji support, na pia tuna sio kwa sababu sio wenyewe pia tumesapotiwa, so inabidi sometimes tunaonyesha support pia. Nilikutana na my brother Faj, kanisikilizisha kazi zake, na nilivyosikia kazi zake nikaona nikawa interested kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, talent yake ni kubwa, na mpaka sasa hivi tumeweza kurelease track moja ambayo inaitwa Make Me Crazy. Kwa watu ambao wameisikiza, it's a dope track na watu wa Tanzania wameipokea vizuri, so nikaona sio issue niweze kuwaita ndugu zangu ili niweze kumintroduce my brother for the first time in Tanzania. Anaitwa Mr. Faj from Suriname. Tupo naye hapa na tuna mambo mengi makubwa na pia kuna track ambayo nimefanya naye ambayo itatoka very soon. Tumefanya na sister na dada mmoja kutoka Spain. Inatoka very soon. Big tune, big tune, big tune. Ninavyosema big tune inamaanisha international hit, ngoma ambayo inaweza ikahit everywhere, inaweza ikasikilizwa nchi yoyote everywhere, like big tune inaitwa Darling. Umeona ni nani, Mr. Fudge amenishirikisha mimi pamoja na mwanadada mmoja matata sana kutoka Spain. So that's a global tune. So sasa hivi tumekuja kumintroduce as a new member of the BGE, kama memba mpya wa Busy Gang ambaye tutakuwa tunafanya naye kazi na mtaona kazi nyingi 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 na mtaona projects kibao kutoka kwake, na pia bila kuwasahau kuna ma projects kibao na mimi nitawaachia, but mtaona projects kibao kutoka kwa Mr. Fudge, a lot of projects, big tunes, big tunes. When I say big tunes, I mean it. Big tunes, big quality, mziki safi, mziki mkubwa ambao everywhere uta pop out na unaweza kila mahali utafika na yani everywhere ni mziki ambao ni global hit. Yeah. Darling na sasa hivi Make Me Crazy inafanya vizuri baadhi ya sehemu, kwa sababu tuliachia tu hapa juzi kati, umeona inafanya great, but nadhani itakuja vitu more and more, like a lot of songs from my brother Fuj. So just stay tuned and get ready, come kawa kula, because like we are not playing. Yeah.
Sema unatoka wapi?
Suriname.
Ni Afrika ama?
No, Suriname is South America.
South America,
Okay, mimi na swali hapo.
Yes.
Chinbees back in
which is different, but I'm good. I like it. I came with my family, my uncle, my aunt, my wife, and my uncles always say like, yo, what's Africa like? So now he's here, and he likes it too. And it won't be the first time, it won't be the last time.
Okay, so because you signed to the BEG, so are you going to be
Yeah.
Sababu project yangu ya mwisho ni Bingwa, nimeachia kwa watu ambao wanajua, na Bingwa ni project kubwa ambayo pia iliweza kuwa endorsed. Umeona? Unajua sometimes mziki mzuri haujifichi. Unajua Unaweza mtu aka make noise akapata promotion kubwa redioni, lakini aka bado asiwe ame reach watu. Unajua, unaweza ukapigwa sana redioni, lakini usiwe bado watu wasiwe wameku accept like that. So mimi ni mtu ambaye na muziki tofauti, hata nikikaa miaka 2 bila kuimba, yani mtu lazima ataona bado Kababa is still there, ataona bado Nasebenza is still there. That's why right now nimeona kabisa nafanya vitu vingi, that's why nikaona sio issue kusupport, unajua watu wana support. So right now niko na my brother Fuji, umeona, from Suriname, na tunaachia like new projects real soon, darling, na vitu kibao vinakuja. Like unajua kwamba muziki sio ndo hiyo, sio ndo umeisha, bado tuna vitu kibao vya kufanya, bado tuna safari kubwa. Yeah, bado safari ni kubwa, yani bado tuna vitu vingi vingi vya kufanya.
I think pia brother Fuji hapa
Suriname, but I'm living in the Netherlands. And yeah, I met my brother ChinBees.
Yes, sir. Yep.
Like, so we're gonna work together, do some like projects, and we already have some projects.
Yep.
And yeah, after this, we make me crazy. That was my introduce. Like, yo, I gotta be in Africa because Africa is for me like a opportunity to get like that my people can listen to my music, to the projects. And ChinBees was the one that holler like, yo, let's work together. Yeah, that's it.
You've been here before?
No, I never been here before. This is my first time, and I like it. I'm gonna say really like it's like similar like Suriname, similar, really similar like Suriname. So the
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.